Fungua kikao hapo mtendaji.
Haya. Kwa heshima na taadhima, Simba ubaya Asante sana ndugu zetu, karibuni.
Nguvu moja. Ubwela. Asante.
Sisi ni ndugu. Leo tuna kijambo chetu sote wa Tanzania leo wa Simba. Kwa hiyo hii ndo kambi yetu, hawa ndo vijana wetu, wapiganaji wetu. Kwa hiyo nyinyi karibuni viongozi, alau mtoe neno moja mbili tatu kuelekea kwenye mpambano. Karibuni sana viongozi.
Asante. Miraji.
Hey.
Karibu bwana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, klipu ya pili nakuja kuifuata hii mechi, kuonesha kabisa kama mechi tunahitaji na tupo pamoja na nyinyi. Sisi tushamaliza pati yetu kufanya hamasa, kilichobaki ni pati yenu nyie. Tunahitaji mkapambane, mtupe furaha. Kikubwa sisi tunakuombeeni dua, tupo pamoja na nyinyi. Jamani, Simba na Yanga hakuna dogo. Hakuna dogo. Matusi tunaopewa huko kutoka Dar mpaka tunakuja huku, jamani, mngejua. Ndugu zangu, hebu tunaombeni mtustiri, mtupe ushindi wa aina yoyote, goli moja, goli mbili, tatu. Sisi kwetu amani ya kutosha, hatuhitaji kwenda penati. Tunaomba ndugu zetu mpambane. Tushaongea na uongozi, inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, tutapopata ushindi wenyewe wenyewe mtafurahi. Simba nguvu moja.
Mzalamu.
Mm.
Mwaga maneno.
Ubaya ubaya, na imani wote mmeamka salama na mlikuwa mnaiangalia hii mechi, mnasubiri siku ifike na siku imefika. Sasa kama imefika, tunapokwenda uwanjani wote tuwe kitu kimoja. Makosa ya mwenzako wewe kwanza unayatatua, kisha ndo mnazungumza. So mwenzako kakosea, wewe tena huku unalalamika, unakuwa mvivu, unaacha. Tunachohitaji sie, tumetoka huko kuja hadi huku, tunataka ushindi. Tumechoka na kelele, lakini tukiacha ushindi nyewe wenyewe mnajua tukienda pale tunagombea nini. Kuna kitu tunakigombea na kila mtu anakitaka. Nyie wote ndoto yenu ya hicho kitu. Twendeni tukapambane, tukapambane, tuachilie aibu tu, tukapambane. Sawa sawa, malengo yetu ni ushindi. Simba.
Nguvu moja. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Wadogo zangu, kaka zangu, kwanza niwapongeze kwa kazi kubwa maandalizi ambayo mmeifanya, lakini niwapongeze tena kwa kukutana tena mwaka huu baada ya mwaka uliopita. Kuna sura nimeziona, manake mwaka jana walikuwepo na mwaka huu. Mido sentafu. Sentafu. Hii namba 2, namba 3
Kindingo.
Namba 2. Basi nawakumbuka kumbuka. Nyanda fresh kama kawa. Bana, sasa ndugu zanguni, mwaka jana mnakumbuka kilichotokea. Ngoma iliisha bila ushindi. Mwaka huu tunataka ushindi. Hakunaga mechi inachezwa miaka miwili bila ushindi. Hakunaga mechi ya hivyo. Kwa mwaka huu tunataka tuimalize hii mechi kwa maana ya kupata ushindi. Lakini Simba na Yanga hakunaga mechi ya kawaida. Kila mechi inakuwa ni mechi ya kiushindani. Na kwa upande wa timu kubwa mmeona madhila ambayo tumeyapata kwa kufunga na hawa mabwana. Na nyinyi hapa mnaweza mkajiona ni mashabiki tu, washabiki tu mpo Makunduchi hapa, lakini kiuhalisia ni kwamba ninyi mnaiwakilisha Simba. Mkifungwa manake inaonekana Simba wote kuanzia timu kubwa mpaka mashabiki wote hohe hahe. Sasa hatutaki tufikie huko. Na hii ni mechi ambayo inatambulika katika ngazi zote, na ndio maana hata jezi zimetolewa kutoka makao makuu kuja kuletwa kwenu ninyi mwende mkachezee mechi. Kwa hiyo tunakokwenda pale mtambue kwamba mnakwenda kuiwakilisha Simba Sports Club. Hamko pale kwa ajili ya Makunduchi, kwa ajili ya Kizimkazi wala kwa ajili ya Zanzibar. Mko pale kwa ajili ya Simba, twende tukaipiganie Simba. Mwaka jana tulikuwa na mchezo mzuri, mwaka huu tunataka kuwa na mchezo mzuri zaidi kwa ajili ya kupata matokeo.
Zawadi yoyote itakayopatikana katika mchezo huo inakuwa ni zawadi yenu pamoja na viongozi. Jezi mwaka jana walirudishwa, walibaki nazo?
Zilirudishwa.
Zilirudishwa, eh? Sawa. Kwa hiyo chochote ambacho kinapatikana maana yake inabaki kuwa zawadi yenu. Kwa tendeni tukapambane kuhakikisha kwamba tunapata ushindi, na ushindi ndio jambo pekee ambalo limetukusanya hapa. Tusiongee mengi sana, mwalimu wenu ana mambo mengi ya kitaalamu ya kueleza. Sisi yetu ni hamasa na tuko tayari kwa ajili ya kuwashangilia. Asanteni.
Shukrani.
Sisi tumemaliza mwenyekiti.
Jeshi mmesikia. Jamaa, hii ni biashara. Tukitaka tusitake, hii ni biashara. Hapa ndo mwanzo wa biashara, kumekucha. Kwa hiyo kila mmoja wapiganaji wangu atumie nguvu zake za mwisho. Kutumia nguvu zako za mwisho, msemaji wangu ana notice hapa. Wewe unakuja kuruka tayari ushapata kibarua. Kwa hiyo nguvu zake mtu azimalize hapa, wa Jambiani, Makunduchi, Muungoni, zimalizwe hapa. Alokuwa hawezi aseme humu humu huko, leo tunaenda kwenye vita. Asanteni sana jamani.
Asante sana mwenyekiti. Haya jamani, tutakutana uwanjani au sio?
Sisi bado tunaendelea kufanya hamasa. Naacha kamati ya ufundi imalizie mambo yake.
Kama kuna mtu akafala mnahitaji mseme. Mziwanda yupo hapa. Wekei.
Anahitajika kwa kafara.
Tunataka damu.
Kidogo tu.
Eh.
Ndio imechaguliwa.
Ndio imechaguliwa.
Ndio imechaguliwa hiyo.
Kike kidogo tu. Msikilize, msikilize, msikilize.
Eh?
Mwambie kidogo.
Imechaguliwa yako.
Mwambie kidogo.